Tunacheka na Dr. Chale Godfrey, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na afya ya uzazi. Kwanza naomba niseme tumefurahi kuwa na wewe Dokta.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Wanawake wengi tunasumbuliwa sana na matatizo ya uvimbe. Hivi ni uvimbe ama vivimbe?
Sasa kuna vivimbe ambavyo vinatokea kwenye vifuko vya mayai tunaita polycystic ovarian syndrome au ovarian disease, na yenyewe pia inasumbua wanawake, lakini pia kuna uvimbe ambao tunaita mayoma au fibroid, mojawapo ya matatizo pia yanasumbua sana wanawake.
Ndiyo. Ndiyo. Tena hii ndo maarufu zaidi kuliko hata hivi vivimbe.
Naam. Ya vivimbe vipo sana, lakini kwa sababu ni vivimbe vidogo vidogo kwenye vifuko vya mayai, dalili zake sio kali sana kama fibroid.
Fibroid ni
Fibroids.
Ya, ndio.
Oh, good. Tuifahamu zaidi fibroid. Tukizungumza tuna maanisha nini?
Sawa sawa. Tena bahati nzuri hii nani issue ya fibroid kwa ujumla mimi nimeifanyia research mwaka 2017, na research ambayo bahati nzuri ilikuwa imechapishwa kwenye international journals.
Oh.
Ni PubMed walichapisha mwaka 2021. Hiyo research nilifanya hapa Dar es Salaam kwa katika hizo hospitali za rufaa Mwananyamala, Temeke na Ilala, ambayo ni research nilifanya kwa wamama, yani wagonjwa wapya, sio kutoka kwenye mafaili. Mimi nakutana na mama anamgundua ana fibroid, kwa hiyo naenda naye mpaka anakuja kufanyia operation. Lakini sasa hiyo operation nilifanya hiyo research kwa kina mama wenye fibroid ambao wametolewa vizazi.
Okay.
Yani ile hatima yake yule mama lazima umtoe nini?
Oh.
Uterus.
Se.
Sasa hiyo ndio research ambayo nilikuwa nimeifanya na ilichapishwa kwenye hiyo international journal, na hata ukiangalia kwenye mifumo kwenye mtandao unaipata.
Ndiyo.
Nilifanya katika mkoa wa Dar es Salaam hizo hospitali tatu kubwa.
Sawa sawa.
Sasa na katika research ilionekana kwamba nilifanya kutoka March mpaka Oktoba 2017. Kwa hiyo nilikusanya kina mama kama 107 hivi.
Wengi wa kutosha.
107 ambao katika hao walifanywa hiyo operation ya kutolewa kizazi. Na katika hao asilimia 84 ilikuwa ni fibroid.
Nise.
Sasa hapo nataka kuonyesha kwamba jinsi gani tatizo la fibroid lilivyokuwa kubwa
Tatizo kubwa
Na huo ulikuwa mwaka gani daktari?
mwaka 2017.
juzi tu hapo, sio zamani sana.
Juzi tu. Kwa hiyo tatizo ni kubwa kama ilikuwa 2017 mpaka leo, maki kadri siku zinavyoenda tatizo linazidi kuongezeka.
Kuongezeka.
Sasa nasema asilimia 84, kwa hiyo inaonyesha jinsi gani tatizo lilivyokuwa kubwa.
Kubwa.
Kubwa kubwa haswa.
Na hiyo ni katika hospitali tatu tu za Dar es Salaam. Sio Tanzania wala hospitali si za private, hapana. Hizo ni Mwananyamala, Temeke na Amana.
Ndiyo.
Sasa hizo tatu, je, mikoani hali
Hali ikoje?
Nise.
ikoje? Kwenye ma private mengine huko hali ikoje? Kwa ni tatizo kubwa of course hili la fibroid.
Sawa.
Sasa fibroid ni uvimbe ambao tunasema ni genetic, yani unatokana na vinasaba. Ni zaidi unawapata Waafrika pamoja na Amerika pamoja na Asia. Yani tunasema black woman pamoja na Asians pamoja na wanani wa Amerika.
Wa Marekani.
Kwa hiyo ni tatizo ambalo linawapata wao. Ukienda huko Ulaya nini sio sana, lakini huku ndo zaidi.
Chanzo ni nini labda?
Tunasema ni genetic, yani lina swala la vinasaba linazunguka.
Oh.
Kwa hiyo mwanamke yote ambaye ni wa Kiafrika au wa Kiasia au wa Kiamerika kuchomoka katika fibroid tunasema ni 50-50. Kwa kila mwanamke yuko katika hatari ya kuja, yes, yuko katika hatari ya kupata fibroid kwa sababu ni genetic.
Kweli? Samahani dokta. Tukija kwenye sisi sasa wa Tanzania, haiendi kiuko we.
Sio kiukoo. Hiyo sio kiukoo. Tunasema ni genetic, yani kwa Waafrika, wa Asia pamoja na wa Amerika.
Oh.
Ni tatizo ambalo lipo kwenye vinasaba katika hii jamii.
Du. Kwa hiyo uwe kabila lolote mwanamke,
Uwe kabila lolote, uwe si
Huwezi kukwepa hiyo.
kwa sababu tu wewe ni Mtanzania, kwa sababu
imadi ni mwanamke, imadi ni mwanamke Mwafrika.
Mwafrika.
Imadi ni mwanamke Mwafrika uko hatarini pia kupata fibroid.
shughuli. Du.
Fibroids.
Ya, tunasema ni genetic.
Aha.
Lakini sasa kuna vitu ambavyo huwa vinachangia mwanamke kupata fibroid.
Ndio.
Hii tunasema uwepo wa kiwango kikubwa cha vichocheo vya estrogen. Yani homoni ya estrogen ikiwa kwa kiwango kikubwa, basi inachochea katika kutokea hizi nani huu uvimbe wa mayoma au fibroid. Kwa tunasema wengi ambao wana excess ya estrogen basi wako hatarini kupata hiyo, ingawa ni genetic.
Ndio.
Lakini mojawapo ya sababu ambayo inaweza kusababisha huu uvimbe kuna nini kutokea ni kiwango kikubwa cha homoni ya estrogen.
Na hiyo ndio ina nini, yani kwamba ina acid na sukari nyingi na nini, yani uongee kwenye lugha
Hiyo hormone.
Aha, sasa homoni ya estrogen ni kichocheo, tunaita ni kichocheo.
nyepesi ambayo ndio daktari. Okay.
Kichocheo cha zaidi ni cha kike, kizidi mwilini, yani kwa kawaida mwanamke ana Kiwango kikubwa cha, unajua sisi wote wanaume na wanawake tuna hormones zote za kike na za kiume, wote tunazo.
Ndio.
Lakini sasa inategemea kwa mwanamke homoni ya kike lazima iwe juu na kwa mwanamume homoni ya kiume iko juu ambayo ni testosterone.
Lazima iwe juu.
Oh.
Kwa mwanaume pia homoni ya kiume inakuwa juu. Endapo itakuwa vice versa, yani mwanamke akawa na homoni nyingi za kiume, basi utamuona anabadilika taswira yake, anaonekana kama mwanaume.
Mwanaume.
Na mwanaume akiwa na homoni nyingi za kike pia naye ana muonekano wake unabadilika, anakuwa kama mwanamke.
Mwanaume.
Acha hao wanaoigiza, lakini tunasema yani kuna wale wanaume ambao wanaigiza kuwa kike, lakini ukimwangalia unamwona huyu ni mwanaume.
Mwanamke. Yeah.
Lakini kuna wanaume ambao wana vichocheo vingi vya kike ya hiyo estrogen, ukimwangalia ukiambiwa huyu ni mwanaume unaweza kukataa, kumbe kwa sababu ya hormones au vichocheo vinakuwa vingi.
Unakataa. Sawa sawa.
Sasa uwepo wa vichocheo vingi kwa mwanamke kuna kiwango chake, lakini uwepo wa vichocheo vingi kwa mwanamke vinasababisha hata uvimbe wa estrogen uweze kunani kutokea. Kwa hiyo mojawapo ya sababu.
Sawa sawa.
Na hivi vichocheo vya estrogen au hii homoni ya estrogen kwa mwanamke ina muda wake ambao ina nini, inapungua. Mwanamke anapofikia katika ukomo wa hedhi ule kuanzia miaka 47, 8 huko na kuendelea, basi tunasema kuanzia miaka 40, 40, 45 ile homoni inaanza kupungua taratibu. Mpaka anapofikia zaidi ya miaka 45 na kuendelea, utakuta vile vichocheo vina nini, vinakuwa vimeisha kabisa.
Kwa hiyo ndio inakuwa manusura yake.
Hapo ndo unakuwa sawa ananusurika, lakini na ile homoni pia ina kazi yake mwilini. Hivyo vichocheo vya estrogen vina kazi yake, vinakufanya mwanamke uwe strong. Vile vinavyozidi kupungua, ule uimara wako pia unapungua.
Oh.
Ndio maana utakuta wamama watu wazima kadri umri unavyoenda atalalamika mifupa, mara magoti nini, kwa sababu kazi mojawapo ya vichocheo vya estrogen ni kusafirisha madini ya calcium kwenda kwenye mifupa.
Okay.
Sasa inavyozidi kupungua calcium kwenda kwenye mifupa inapungua.
Pungua.
Kwa hiyo mama anakuja kupata tatizo la mifupa, osteoporosis. Kwa hiyo usishangae ukamkuta bi mkubwa analalamika magoti, kiuno, mgongo, kumbe kwa sababu kashafika menopause, ule ukomo wa hedhi, na ile estrogen inakuwa inapungua taratibu.
Ndio. Sawa sawa. Kichocheo kingine
Ya hicho ndo zaidi kinachosababisha uwepo wa nini wa uvimbe.
wa uvimbe.
Lakini pia hata vyakula vinaweza vikasababisha. Tunasema vyakula vyenye mafuta sana vinaweza vikachangia mwanamke kuja kupata uvimbe, vinachochea. Mojawapo ya vichochezi, mojawapo ni hicho vyakula vyenye mafuta.
Ndio.
Alafu pia upungufu wa vitamini kama vitamini D pia unachangia kwa kiasi kikubwa huyu mwanamke kuja kupata huo uvimbe wa fibroid.
Okay.
Kwa ukiangalia vyakula jamii ya mafuta, na mafuta ambayo tunazungumzia zaidi ni tunasema mafuta ya hizi fat kama mafuta ya wanyama, tofauti na haya mafuta ya nini ya mimea.
Ya mimea.
Mafuta ya wanyama yanachochea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sasa ili kuepuka kupata fibroids, mojawapo unaweza ukapunguza vyakula vya mafuta, hasa mafuta ya
Vyakula vya mafuta
Mafuta ya wanyama.
wanyama.
Sio tu vya mafuta, mafuta ya
Mafuta ya
ya
wanyama.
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 Kwa wale ambao wanapendelea sana, wanawake ambao wanapendelea sana kula nyama choma nini, unakuwa na nyama zenye mafuta mafuta.
Nyama choma.
Ziko nyama choma ambazo hazina mafuta sana, sawa, watu wanaweza kula, lakini kuna zile zenye mafuta mafuta pia.
Ndio. Kama nundu.
Kwa vile vinachochea.
Yaani mtu mshikaki wa nundu.
Yeah.
Wewe
Kwa ulaji wa namna ile pia unaweza kusababisha mwanamke kuja kupata nini? Yuko hatarini kuja kupata hizo fibroid.
Fibroid.
Yeah. Kwa hiyo ndio shida kubwa ambayo inakuwepo, na tunasema upungufu wa vitamin D. Vitamini D ambayo pia inapatikana kwenye baadhi ya vyakula, tunasema vyakula vilivyokaushwa, kama mboga za majani mfano ambazo zimekaushwa zinakuwa na hiyo kiwango cha vitamini D. Lakini pia vitamini D utakuta wakati mwingine tunapata kwenye mafuta. Kwenye baadhi ya mafuta tunapata.
Kama yepi?
Utakuta kwa mfano kama hizi margarine, utakuta wakati mwingine zimeongezewa nani? Margarine nafikiri jamii kama ya Blue Band nini, na zenyewe huwa zinakuwa na vitamini D imeongezewa. Na pia vitamini D kwa wingi tunapata kwenye supplement, virutubisho.
Okay.
Kwa pia ni vizuri mwanamke akawa na tabia hiyo ya kula virutubisho ambavyo vina vitamin D, vitamsaidia sio tu kuimarisha mifupa, lakini pia kwa kuweza kupunguza athari za kupata fibroids.
Ya kula kula virutubisho. Sawa sawa.
Na kingine ambacho kinaweza kikasaidia katika kupunguza athari za kupata fibroid ni wanasema ni kunini, yani kujishughulisha. Unajua ukikaa muda mrefu unatoa mafuta, mafuta unahifadhi mwilini, fati zinakuwepo. Lakini mtu anayejishughulisha na shughuli mbalimbali basi yanasaidia sana.
Na ndio maana mazoezi yanafaa zaidi, eh?
Kwa hiyo pia inapunguza hilo tatizo la fibroid.
Okay.
Kwa hivyo ni vitu tu vichache vya kuepuka, lakini kikubwa tunasema ni genetic.
Oh.
Na mwanamke anaweza akapata fibroid hasa kuanzia umri wa kuzaa.
Umri wa kuzaa.
Kwa miaka 20 na ngapi?
Kwa sababu nimeshawahi kufanya upasuaji wa mwanamke kutoa tu uvimbe kwenye miaka 20 na nafikiri alikuwa 26, lakini kwenye ripoti yangu ya nini ya kutoa kizazi ninaye mwanamke mwenye miaka 22 ambaye alikutwa na nini na fibroid ilikuwa kubwa.
Jamani. Oh.
Yupo kwenye nani kwenye ripoti nilikutana naye kwenye research.
Oh jamani. Sasa mbona mdogo hivi jamani dokta, mambo mengine kama dhambi jamani.
Ni mdogo sasa no, sio dhambi fibroid
Yani naona huruma. Unajua nikisema dhambi sio kwamba alifanya dhambi, sina maana hiyo.
Yani
Yani si unajua sisi tukiongelea jamani dhambi, yani huruma ile.
sawa sawa. Yani issue ya fibroid inakuja hivi ni kwamba sio kila mwanamke anaondolewa kizazi na sio kila fibroid inapasuliwa. Kwa sababu mara nyingi tunaangalia matibabu ya fibroid na sio kwamba kila mwanamke mwenye fibroid hawezi kuzaa. Tunaangalia nani matibabu ya fibroid au upasuaji. Twende kwenye upasuaji. Upasuaji wa fibroid mara nyingi tunaangalia madhara, complications.
Oh, yapo kwa kiasi gani?
Yapo kwa kiasi gani na ukubwa wa ile fibroid. Kwa sababu kitaalamu tunasema tunaangalia site and size. Uvimbe uko wapi na una ukubwa gani. Hiyo ndio inasababisha complications au madhara. Kwa sababu utakuta unafika mahali daktari huwezi kutoa uvimbe. Sawa? Unaona kabisa tunasema hakuna sehemu ya kuweza kufanya operation utoe uvimbe. Una open namna hii tumbo la mama, unakuta tayari kizazi chote kimeshaliwa na nini? Na uvimbe.
Oh.
Kwa sasa utatolea wapi uvimbe? Utakapotoa uvimbe lazima kizazi kina nini?
Oh.
Toke.
Kinatoka, au utabakiza kizazi kidogo kiasi kwamba hakitamsaidia kitu huyu mama. Kwa mwisho wa siku inabidi no way, inabidi lazima utoe nini?
Se.
Utoke na kizazi kwa usalama wa nini wa huyu mama. Kwa hiyo ndio maana tunasema mara nyingi matibabu au upasuaji inategemea na ukubwa na sehemu uvimbe ulipo.
Ndio.
Tunasema uvimbe ulipo kwa sababu kuna uvimbe ambao unakuwa nje ya kizazi.
Ehe.
Kuna uvimbe ambao unakuwa kwenye misuli ya kizazi. Ule ambao uko nje ya kizazi tunaita subserosa, na ule ambao uko kwenye misuli ya kizazi tunaita intramural. Lakini kuna uvimbe ambao unakuwa ndani ya kizazi, submucosa. Sasa huo ambao uko ndani ya kizazi ndio mara nyingi unaleta shida kubwa sana.
Ah, okay.
Ambao uko ndani ya kizazi, submucosa. Kwa sababu huu unaweza kusababisha mimba kutoka.
I see.
Huu pia unaweza kusababisha mama akablidi mfululizo.
Kweli.
Mwezi mzima, miezi miwili mama anablidi, anapungukiwa na damu, anakuwa mdhaifu, kwa sababu uko ndani ya kizazi.
Maskini. Sasa wengine ndio tunajua wanasema mmerogwa, eh?
Eh. Na watu wana imani hizo ya.
Wanaingiza imani za kishirikina hapo kwamba akishaona hivi anaona mimi nimerogwa sasa.
Wapo mtu anakuwa anahisi amerogwa,
Na ukute ndo kwenye ndoa labda ya wake watatu, ajua mke mdogo
anasema
Kanipiga,
kishanifanyizia.
karushiwa kitu tayari.
kanipiga kitu.
Wapo watu wenye imani hiyo, lakini sasa ukiangalia kama nilivyosema, watu waelewe kwamba uvimbe wa fibroid upo na kila mwanamke yuko hatarini kupata fibroid. Tunasema zaidi ya asilimia 50 ya wanawake wa Kiafrika au wa Kitanzania wako hatarini kupata fibroid. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye ule utafiti niliyosema ni kwamba asilimia 84 ya wanawake waliondolewa kizazi ile mwaka 2017 kutoka mwezi Machi mpaka mwezi Oktoba, kuwa asilimia 84 kati ya wale 107 waliondolewa kizazi kwa sababu ya fibroid.
Ese. Kizazi. Ndio. Sawa sawa.
Kwa ni tatizo ambalo kama nilivyosema genetic, kwamba kila mwanamke yuko hatarini.
Sasa nataka nifahamu hizi location za hizi fibroid ndani ya tumbo la mwanamke kama ulivyo nini, na tunaweza ukaingia deep kidogo, na itabidi tukukope daktari angalau kwenye saa ya pili hata kwa dakika 15.
Naam. Fibroid. Haina shida.
Utaturidhia?
Sawa, hamna tatizo kwa sababu tunaelimisha wananchi, itaongeza muda kidogo.
Ni sawa eh? Ndio, ndio. Sawa, basi tumalizie hizi dakika 3 afu tutapata burudani ya muziki.
Sawa sawa.
Ehe.
Sasa tunaposema location, yani jinsi uvimbe ulivyo, kwamba uko nje ya kizazi. Ukiwa nje ya kizazi mara nyingi unaota unaning'inia nje ya kizazi. Utakuta mama anakuwa na tumbo limekuwa kubwa, ukigusa unakuta manundu manundu.
Ndio.
Ule tunasema unaning'inia nje ya kizazi au unaotea kuelekea kwa nje. Unatoka pale kwenye kizazi unaelekea kwa nje. Kwa hiyo
Mwingine anakuwa tumbo kama lina maji hivi, au hilo ni tatizo lingine?
uvimbe wa fibroid unakuwa mgumu. Kama lina maji ni issue nyingine tena.
Ah, okay.
Okay.
Lakini fibroid mara nyingi tumbo linakuwa gumu. Kwa hiyo utakuta yale mauvimbe yanakuwa kwa nje. Sasa hawa wanapataga maumivu mara kwa mara.
Du.
Akiguswa anapata maumivu, hata akipata mimba maumivu yanakuwa makali. Na mama kama huyu anaweza akabeba mimba, lakini akibeba mimba kipindi chote cha ujauzito anaweza akawa na maumivu makali, au hata mimba inaweza ikatoka kwa sababu mtoto anashindwa kukua. Wakati mwingine mtoto hakui vizuri, anaminywa.
Na minywa hivi.
Tunasema mtoto anapata growth restriction, ni kwamba mtoto anashindwa kukua vizuri, kwa anakuwa mdogo zaidi.
Ndio.
Na ule ambao unakuwa kwenye ndani ya misuli ya kizazi ambao tunaita intramural, upo kwenye myometrium, Kwa ule uvimbe aidha unaweza ukaendelea kukua kwa kwenda nje au ukaendelea kukua kwa kwenda ndani.
Ndio.
Kwa hiyo ukapunguza kile chumba au ile nyumba ya uzazi mle ndani, kiasi kwamba inaweza kusababisha mtoto asikue vizuri au mimba pia zikatoka.
Kuharibika.
Sasa uvimbe wa namna hii mara nyingi hauleti hauna madhara makubwa sana zaidi ya kukua na huyu mama akashindwa kushika mimba au mimba zikawa zinatoka. Ile issue ya kubleed mara kwa mara inakuwa haipo.
Ndio.
Lakini uvimbe ambao uko ndani ya kizazi, kwenye tabaka la ndani la kizazi tunaita endometrium, huu ndio shida kubwa. Hata ukiwa mdogo, hata kakiwa kadogo kanaweza kasababisha mama akablidi bila kujitambua.
I see.
Utakuta wapo wanawake anablidi, ukauvimbe kadogo atambia uvimbe mdogo, lakini ana siku hazieleweki, anablidi mfululizo, anapoteza damu. Sasa ukiangalia unaweza kutaka uvimbe kadogo, lakini kumbe huyu tiba yake ni kutoa tu kale ka uvimbe. Kwa hiyo tunawapasua, unatoa uvimbe ule, basi maisha yanaendelea, anakaa vizuri na mimba atashika, atakuwa na afya njema.
Ndio. Kwa hiyo hapa naona sasa umuhimu wa kuwa tunafanya check up mara kwa mara.
Ya, ni muhimu sana kufanya check up kwa sababu fibroid unajua sio moja.
Kwa kweli.
Ukiona fibroid moja ujue ziko nyingi.
Kwa maana gani?
Zinaota zinakuwa nyingi, haiwi moja.
Kwani inaanzaje kuota, dokta?
Inaota tu kama kipele pale kwenye kizazi. Kinachipua kama kipele kidogo, kinaendelea kinaendelea hivyo, kwa hiyo vinakuwa vingi. Na ndio maana hata wakati tunaamua kufanya operation ya kutoa uvimbe lazima uangalie huyu mama ana malengo gani. Kama huyu mama ana malengo ya kuzaa, unatoa uvimbe unamwacha mama aendelee kuzaa. Lakini kama mama ameshamaliza kuzaa, hakuna sababu ya kutoa uvimbe kama mama ana fibroid. Unamshauri tutoe kizazi. Kwa sababu ukitoa uvimbe utafanya operation mara ngapi? Huyu mama ana miaka 33. Sawa? Let's say ana miaka 32. Ana fibroid kubwa moja umeitoa. Alafu unamwachia kizazi, anakwambia mimi na watoto wangu watatu wanne sina mpango tena wa kuzaa. Akifikisha miaka 36 37 atakuja tena na tatizo la fibroid. Utamfanyia tena operation nyingine.
Kwani ngoja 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 lishikilie swali lako saa 5 kamili.
Na nilikuwa natamani pia kujua. Aya, sawa.
Jamani, tunarudi muda sio mrefu.
Haya. Aya, sawa.
Asha alikuwa na swali.
Nilikuwa natamani kujua, daktari.
Mama weka mic vizuri mpenzi.
Naam.
Okay.
Mic yako tunaomba usikike dada Asha.
Okay, there.
There we go.
Sawa. Labda mwanamke amefanyiwa operation mwaka huu wa kutoa fibroids. Inachukua tena muda gani kurudi kuota tena?
Kwanza swali, kwa nini inarudi?
Aha, sasa kwa nini
Picha linaanza. Yaani kwa nini mtu mshaingoa, au amfanye operation vizuri?
operation zinafanyika vizuri? Ndio maana nilikwambia kwamba ukikuta kuna fibroid moja, kuna nyingine tena zipo zinaota. Kwa hiyo ukifanya nani operation ya nani ya kuondoa fibroid, huwezi kukutana na fibroid moja. Kama nilivyosema zinaanza kuota kama vipele. Kwa nyingine zinakuwa ndogo ndogo. Ndio maana tunasema huwa tunatoa option kwa mama kama ameshamaliza kuzaa, tunamshauri atoe nini?
Kizazi.
Kizazi hizi ili asirudi tena kwa ajili ya operation ya uzazi.
Kwani kuna mahusiano gani kati ya uvimbe na kizazi cha mwanamke? Kuna ushosti gani, yani urafiki gani?
Aha, sasa kwa sababu mayoma inaota pale ni sehemu yake ya kuota, haiwezi kuota sehemu nyingine yote zaidi ya kwenye kizazi. Nafikiri ni maumbile, jinsi Mungu mwenyewe alivyoumba.
Mungu alivyoumba tu. Du.
Kwa hiyo sasa inaota kwenye kizazi. Kwa hiyo sasa pale kwenye kizazi unapofanya upasuaji wa kutoa uvimbe ule wa fibroid, utatoa mkubwa, utatoa na mdogo, au utatoa ile mikubwa mikubwa yote, lakini kuna vingine vidogo vina nini? Vinachipua.
Vinaota.
Ndio maana nilikuwa nasema mama kama ana miaka 32, 33, tuna nani ameshamaliza kuzaa, huwa tunamshauri atoe nini?
Kizazi.
Kizazi. Tayari ana watoto watatu, wanne, wengine hata watoto wawili, anambia bwana mimi sina mpango tena wa kunini? Wa kuzaa. Tunamshauri atoe kizazi kama tumemfanyia hiyo myomectomy au upasuaji wa kutoa nini? Uvimbe. Tunamshauri bwana hapa inabidi utoe kizazi.
Uvimbe.
Lakini vinginevyo akisema hapana, basi unaweza ukakuta akifikisha miaka 36 anarudi tena kwa ajili ya operation ya uvimbe.
Operation nyingine.
Asipoangalia anakuja tena miaka 40 anakuja tena kwa ajili ya operation ya uvimbe.
Anarudi tena.
Sasa utakutana na makovu makovu, hata upasuaji kufanyika unakuwa
Ya
Mgumu.
ni ngumu.
shughuli.
Lakini mara nyingi tukimkuta huyu mama na uvimbe kwenye miaka 40 na ule uvimbe hauna complication zozote, tunauacha. Kwa sababu atakapofika menopause estrogen inapungua, ule uvimbe utasinyaa. Kwa ukiwa na miaka 43, 44, 45 una uvimbe wa fibroid, hata kama una complication fulani fulani, tunaweza tukakupa dawa kwa ajili ya kupunguza zile, zipo dawa kupunguza tu complications za au yale madhara ya ule uvimbe, alafu baadaye utaendelea kufika menopause, hedhi imekata na uvimbe unasinyaa
Okay.
Wenyewe tu automatic.
wenyewe, automatic unasinyaa mpaka baadaye unakuwa hakuna nini, hakuna madhara yoyote.
Kwa hiyo fibroids bwana, tiba yake ni operation tu.
Sasa kama nilivyosema inategemea site and size. Kuna fibroid zingine tufanye operation, mama anazaa.
Okay.
Kwa mfano unaweza kukuta mama ule uvimbe wa fibroid uko nje ya kizazi, sawa, au uko kwenye misuli kwenye ile misuli ya kizazi inaitwa myometrium. Na huyu mama anatafuta mtoto, hajawahi kupata mtoto, sawa?
Mtoto.
Anatafuta mtoto. Kwa hiyo mara nyingi tunaangalia jinsi gani mama aweze kupata ujauzito na aweze kuzaa mtoto wake. Sasa utakuta mama kama huyu hawezi kuzaa kawaida, tayari ana yale mauvimbe, na atapokuwa mjamzito ule uvimbe unakuwa. Unakuwa na wakati mwingine anaweza kupata complication, maumivu makali wakati wa ujauzito na ule uvimbe. Basi mama kama huyu tunaenda naye mpaka ile mimba inafikia mtoto ameshakomaa kule ndani. Tunasema mtoto anakomaa akishakamilisha wiki 38. Kwa mtoto anapokuwa amekomaa, tunamfanyia upasuaji wa kutoa mtoto. Uvimbe ule hatutoi katika kipindi hicho. Tunamtoa yule mtoto, baadaye tunarudishia kila kitu mahali pake, tunamwacha yule mama. Baadaye ule uvimbe kadri kizazi kinavyo nini? Kinavyorudi baada ya kujifungua, na ule uvimbe unavyozidi kunini? Kusinyaa. Mwisho wa siku uvimbe unasinyaa, unakuwa mdogo sana, au hata kwenye ultrasound ukipima unaweza usiuone kama size iliyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo mama anafanikiwa kupata mtoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kila mwanamke anafanyia upasuaji. Kwa hiyo tunaangalia na uvimbe ulipo, ukubwa wa uvimbe na mahitaji ya mama.
Na nimesikia
Hivi inaweza ikawa nani, unaweza ukafika kilo ngapi ukubwa wake?
Sasa kilo ngapi?
Au mnakuwa na mapimaji, mnasemaje huu mkubwa sana yani?
Tunaangalia size, na wakati mwingine sio kwamba tunapima kilo, huwa mara nyingi tunapima kwa sentimita. Tunafanya ile diameter kupima ule mzunguko mzima wa
Ah, okay.
Na inakuwa ni nini?
fibroid.
Ni linyama fulani limeotea.
Ni nyama, manyama yanaota.
I say.
Imani.
Kuna nyama zinaota mle ndani, kwa hiyo zinakuwa nyeupe. Inakuwa kama kiazi vile mviringo kikimenya.
Kweli.
Ai.
Ndio inakuwa kama hivyo.
Inatisha hata kuona.
Yanakuwa makubwa.
Daktari, unasema kuna mwingine anaweza akapata mtoto kwa operation, akatolewa mtoto, uvimbe usitolewe. Na kuna wale wengine nimesikia mtu anaambiwa kabla hajapata ujauzito atolewe kwanza, alafu ndo apate ujauzito.
Sasa hiyo kama ule uvimbe ulikuwa na madhara, ulikuwa na complications, ana bleed sana, afu uko submucosa, yani uko ndani ya kizazi, hakuna sehemu hata mtoto anaweza kukaa, basi huwa tunamshauri atoe uvimbe, na tunatoa ule uvimbe ile mikubwa basi na kumwacha ili aweze kushika mimba, mtoto anakuwa na uvimbe utakuwa.
Okay. Tu.
Akijifunga, akija kuzaa kwa upasuaji, utakuta ule uvimbe baadaye unasinyaa, mama anapopona.
Unasinyaa.
Utasinyaa, lakini uko mbele ya safari unaweza ukarudi tena ukawa mkubwa.
Oh.
Au unaweza pia usirudi.
Hivi wanaume wanapitia changamoto sijawahi kusikia kusema za ukweli, au kuna kesi zinawapata wanaume?
Wanaume wana changamoto yao, kuna tezi dume pia inasumbua.
Kwa hiyo hii haiwahusu wao kabisa.
Wao haiwahusu fibroid.
Okay.
Wanaume pia wana changamoto kama hizo.
Tuna dakika 5. Unamaliziaje?
Aha, sasa nimesema unani tatizo la fibroid ni kubwa, sio kwa Tanzania tu, hata kwa Afrika kwa ujumla. Kwa sababu nakumbuka mwaka jana kwenye mwezi wa 8 nilihudhuria mkutano mmoja ulifanyika, kuna shirika moja inaitwa Fibroid Foundation liko Ghana na Marekani. Kwa nilihudhuria ule mkutano ulifanyika Chicago, Marekani, ambapo kule walikuwa wanazungumzia swala zima la fibroid. Kwa kuna taasisi kule inaonekana kabisa kwamba tatizo la fibroid kwa ujumla Afrika ni kubwa sana. Sasa kuna profesa mmoja na ni Misri, yeye alikuwa amependekeza na nafikiri amefanya utafiti kwa jinsi gani wakina mama wanaweza wakaepuka changamoto au complications za fibroid, na pia kama hata mama anayo fibroid inaweza akatumia hiyo nani hayo matibabu ile fibroid isiendelee kukua. Kingine anaweza akatumia hayo matibabu kwa mwanamke wa kawaida ambaye hana fibroid, hata fibroid kama inaanza isiendelee.
Matibabu gani hayo?
Hiyo ni kwamba kama nilivyosema, anatumia supplement za vitamini D, hizi vitamini D pamoja na vidonge vya supplement, yani vidonge, sema tu vidonge vya
Hebu niandike mie supplement, supplement tena.
Vidonge
vitamini D.
Ah, vidonge.
Viko vya makampuni tofauti tofauti, lakini at least kuna vitamini D pamoja na green tea.
Vidonge. Vya, ehe. Sawa. Ah, green tea eh. Hii nakunywaga hii.
Green tea. Sasa hiyo wanasema ukitumia green tea mara kwa mara ukapata na hizo supplement za nani vitamini D, unaweza ukakuta unakaa vizuri mpaka unaingia menopause, wewe huna historia ya kuwa na fibroid kabisa.
za vitamin D, fibroids.
Do.
Yeah.
Dokta, tunakushukuru sana. Maana sasa yani kushazaliwa mwanamke sasa sema wanaume wameumbwa
Nashukuru sana.
Bwana, kumbe upande wa pili huku
mateso, ile sasa wenzangu wanawake ukishazaliwa mwanamke wa Kiafrika mtihani unalo. Tutakualika tena kwa sababu tunapozungumza swala la afya ya uzazi kwa wanawake kuna mambo mengi
Nashukuru sana.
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 Yeah.
Sawa sawa, yako mengi mno.
Shukran sana msikilizaji, asante nawe kwa kuendelea kutusikiliza. Ni Dr. Godfrey Charles, ni bingwa wa masuala ya uzazi kwa wakina mama, daktari bingwa wa masuala ya afya ya uzazi na magonjwa ya wakina mama.
Afya ya uzazi na magonjwa ya kina mama.
Tutamwalika tena siku nyingine.